Vita na mateka. Hadija alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu ni Jibrili. Hadija akapiga uso wake. Maneno haya yamenukuliwa kutoka kitabu kinachoitwa Tarikhul Yakub juzuu ya pili ukurasa wa 23. Sasa kwenye Korani kunasema Muhammad ameletewa ufunuo na malaika Jibrili. Hapa Waraka bin Naufal, huyu alikuwa ndugu yake na Hadija. Hadija ndio alikuwa mke wa Muhammad. Anasema hebu muulize Muhammad, anadaiwa kujiwa na malaika kumletea ufunuo, ni malaika gani huyo? Akasema ikiwa ni malaika Mikaeli, basi jua hapo kuna amani, lakini ikiwa ni malaika Jibrili, hapo jua ameleta vita na mateka. Kweli Hadija akamuuliza mume wake, mume wangu, malaika gani anayekuletea wahai? Muhammad hakusita akasema ni Jibrili. Kitabu kinasema Hadija akapiga uso wake, yaani akapiga uso wake naye kusikitika kwamba maskini tumeletewa vita sasa. Na kweli hiyo vita aliyoisema Bi Hadija ndio unayoiona leo, kwamba huyu Ayatollah Khomeini kiongozi wa Irani anamhukumu kifo Salman Rushdie. Kwa nini? Kwamba eti ameandika kitabu Aya za Shetani. Tayari vita unaendelea kuiona hapo. Tunauliza swali, Qur'ani ni maneno ya nani? Kwa nini yalete vita hivyo? Sasa kama tunavyoona Qur'ani nasema Muhammad ufunuo wa Qur'ani amefunuliwa na Jibrili. Na tumesoma hapa kwenye hiki kitabu kwamba Waraka bin Naufal anamuuliza Bi Hadija kwamba muulize mume wako huyo malaika ni malaika gani? Aliposema tu ni malaika Jibrili, yule mama akajipiga uso, kwa maana kwamba ameleta vita. Sasa huyu Jibrili hasa ni nani? Ninaposoma hiki kitabu kinachoitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, hiki kitabu kimeandikwa na Sheikh Abdallah Saleh Farisi. Huyu alikuwa kadhi mkuu wa Zanzibar, baadaye akawa kadhi mkuu wa Kenya. Ninasoma ukurasa wa 12. Inasema hivi: basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamhadithia. Na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo. Mara akawa anatetemeka kwa nderema na anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Hii ndiyo kauli ya kwanza Muhammad mtume wa Waislamu aliyoiongea alipotoka kule pangoni la Jabali Hira, ambako Waislamu wote ndio wanasema hapa ndio alikuwa anapewa utume, na kwa sababu hiyo ndio alikuwa anapewa na Qur'ani. Sasa hoja inakuja kwamba nimekwambia Muhammad hajaonana na Allah. Kwa hiyo baina ya Muhammad na Allah katikati kuna kiumbe kinachoitwa Jibrili. Hiki kiumbe ndicho Muhammad anamwambia mke wake, anamsimulia kwamba ninajihofia nafsi yangu kwamba mimi nimetokewa na shetani. Kwa hiyo hapa unaona kabisa kwamba kumbe Muhammad mwenyewe anakiri kwamba kilichomtokea sio Mungu, kilichomtokea sio malaika wa Mungu, kilichomtokea ni shetani. Sasa hapa ndio unaanza kupata picha kwamba kwa nini Salman Rushdie alisema Qur'ani ni aya za shetani. Hivi vitabu vinaongelea juu ya jambo hilo kwamba Muhammad mwenyewe, tunanukuu, hatujaandika Wakristo haya, tunanukuu kutoka kwa Waislamu, ndio Muhammad mwenyewe anasema najihofia nafsi yangu kuchezewa na shetani. Sasa kama Qur'ani huku sura 53 nasema malaika Jibrili ndo kamfunulia Muhammad. Kamfunulia huo ufunuo uliotoka wapi? Na huo ufunuo umetoka wapi? Kitabu kinasema Muhammad anasema nimechezewa na shetani. Hapa unaelewa kabisa kwamba kumbe kuna vitu ambavyo Muhammad alipokea kinachoitwa Qur'ani leo, kumbe ufunuo huo unatoka kwa shetani kama vitabu vya Kiislamu vinavyothibitisha hapa. Sasa kama ndivyo, ile aya iliyoko kwenye Qur'ani sura ya pili ya 62 inayowataka Wayahudi na Wakristo wamwamini Muhammad sasa kama inavyosema kwenye Qur'ani. Je, wamwamini Muhammad kwa ujumbe huu ambaye anajieleza kwamba ameupokea kutoka kwa shetani? Waache Biblia jinsi inavyosema? Bila shaka ndio maana tunahoji sasa kwamba Qur'ani ni maneno ya nani? Sasa kama vile ambavyo unaona tayari matatizo haya kwamba Muhammad anasema najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Qur'ani itaandikwaje? Qur'ani itakujaje ikiwa tayari ina ufunuo wa kishetani kwa namna hiyo na usema ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Na ndio maana sasa unaposoma kwa mfano katika Qur'ani hii ya tafsiri ya Mayunga, unaposoma Qur'ani sura ya pili aya ya 97 inasema hivi: waambie ambaye ni adui kwa Jibrili, kwa ajili yeye ameiteremsha Qur'ani katika moyo wako kwa amri ya Mwenyezi Mungu, inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake na ni mwongozo wa habari njema kwa wenye kuamini. Kwa hiyo kwamba ambaye ni adui kwa Jibrili, yeye ndio aliyeteremsha Qur'ani kwa Muhammad. Sasa Qur'ani aya hii inasema adui wa Jibrili ndio kaiteremsha Qur'ani. Sasa huyo adui wa Jibrili, aya hii ndio inasema hivyo kwamba adui wa Jibrili ndio kateremsha Qur'ani. Na kumbuka hapa nimekuambia kuna malaika wawili, wote wanaitwa Jibrili. Kuna malaika wa ndani ya Biblia naye anaitwa Jibrili kwa Kiarabu, na kuna malaika huyu anaitwa Jibrili kwa Qur'ani. Na hapa anasema aliye adui wa Jibrili ndio kateremsha Qur'ani. Ukija kusoma hii nyingine ya Farisi, aya hiyo hiyo Qur'ani sura ya pili ya 97 inasema, sema anayemfanyia ushinde Jibrili kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa unaona aya hii huku inasema Jibrili ndio kamteremshia Qur'ani Muhammad. Hii huku inasema yule aliye adui wa Jibrili ndio kamteremshia Qur'ani Muhammad. Kwa nini aya hizi zinapingana hivi? Zinapingana kwa sababu tumesoma hapa kwamba waandishi wa Qur'ani na wale maswahaba ambao ni waandishi wa Qur'ani walikuwa walevi. Huenda ndio wameshachanganyikiwa kwenye mambo ya namna hiyo. Ndio maana leo tunahoji hivi, Qur'ani ni maneno ya nani mpaka Qur'ani waambie Wakristo tuuamini ujumbe wa Muhammad sasa, alafu tuweche kuiacha Biblia? Tunahoji sana swala hili, na waadhiri wa Kiislamu tunaomba tuwaambie haya tunayoongea hapa. Kama kuna mtu unaona kwamba tunachoongea sio sawa, tuko tayari kwa mdahalo mahali popote duniani. Sasa kama tunavyoona kwenye kitabu Muhammad anasema ametokewa na shetani. Na hapa ndio Waislamu wanasema ndio hapa ufunuo wa Qur'ani umeanza. Toka lini shetani anaweza katoa Qur'ani? Ndio maana tunaposoma kwenye Biblia kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 11, ukisoma kuanzia mstari wa 13 anasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kumbe Biblia kitabu kilichotangulia kinajua kwamba kuna wakati nyinyi mnaweza mkafikiri huyu anayekuja ni malaika, kumbe ni shetani. Ndicho tunachokiona kwa Muhammad kuhusu kufunuliwa kwa Qur'ani. Kwenye eneo ambao Muhammad anasema kwamba amefunuliwa Qur'ani, yeye mwenyewe kwa maneno yake yaliyonukuliwa na wasomi wa Kiislamu wanasema Muhammad anasema nimetokewa na shetani. Leo Waislamu wanasema hapana, yule alikuwa malaika Jibrili, alikuwa anamletea ufunuo leo unaitwa Qur'ani, kwamba Muhammad aweze kuleta hiki kinachoitwa Qur'ani leo. Mbona Biblia inafundisha kwamba shetani anaweza kujibadilisha kuwa malaika wa nuru? Kwa nini Waislamu wasiende kugundua hili jambo kwamba huenda yule asiwe malaika? Mbona Muhammad mwenyewe kamuita shetani? Je, kama Muhammad mwenyewe kamuita shetani ambaye ndiye kiongozi wa Waislamu, Qur'ani anakuwa maneno ya nani? Na yeye mwenyewe Muhammad anakuwa mtume wa nani? Hiki ni kitu cha kufikiria tu, kujumlisha moja jumlisha moja. Ndio maana Wakristo leo tumesema tuko tayari kwa mdahalo na Waislamu kwamba tunahoji Qur'ani ni maneno ya nani? Hivi kama ni ya Mungu, Mungu mwenyewe ndio shetani? Kwa sababu ndio tunaona vitabu vinavyoongea hapa kwamba huyo malaika aliyesema Muhammad anamuita shetani na Muhammad na Mungu wake hawajawahi kuonana. Sasa kama Muhammad na Mungu wake hawajawahi kuonana, kwa hiyo manake huyo ambaye Muhammad amemuita shetani ndio ambaye anajua na chanzo cha Qur'ani ni kitu gani. Sio kwamba tunahoji hivi vitu labda tuna chuki na watu, lakini tunajaribu kujiuliza Qur'ani iliposema Wakristo tuache imani katika Yesu Kristo, sasa twende kumfuata ufunuo aliyokuja nao Muhammad ambao ndio Qur'ani. Ndio maana tunaihoji leo Qur'ani inakuwa maneno ya nani? Sasa kama ambavyo tumeendelea kuhoji kuhusu hii Qur'ani, unaona sehemu nyingine tena Qur'ani ina ushirika na viumbe vinavyoitwa majini. Majini ni nini? Majini walikuwa malaika waasi, wakatupwa na kuondolewa katika ufalme wa Mungu, wamewekwa na kutupwa huku duniani wakisubiri hukumu yao. Hao majini leo ni Waislamu. Ninaposoma ndani ya Qur'ani sura ya 72, ninasoma kwenye Qur'ani hii sura ya 72 inaitwa Suratul Jini. Ninasoma aya ya kwanza mpaka ya tatu, nitasoma na ya 14. Inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Haya majini yanaongea. Nimekwambia majini walikuwa malaika. Aya ya 14 majini wanasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka. Waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu. Kwa hiyo hapa unapoongea habari za majini unaongea habari za majini ambao ni Waislamu. Kwa hiyo katika Uislamu kuna Waislamu wa aina mbili. Kuna Waislamu binadamu na kuna Waislamu majini.
Sasa hao Waislamu majini wanasema tumeisikia Qur'ani, tumeiamini. Hebu tupate vitabu vya Kiislamu vya wanazuoni vinasemaje. Hapa na kitabu kinaitwa Asili ya Majini, Vitimbi Vyao na Namna ya Kujilinda Dhidi Yao. Mwandishi anaitwa Dr. Ahmad H. Sakri. Ninasoma ukurasa wa 20. Ninasema hivi: ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiyo aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qur'ani tukufu. Ndio hii tuliyoisoma hapa kwamba majini wamesilimu, wamekuwa Waislamu. Kwa hiyo kumbe baada ya kusilimu, miongoni mwa hao majini ndio hao wanaitwa mashetani, na miongoni mwa hao mashetani ndio ambao Muhammad mtume wa Waislamu aliwasilimisha. Kwa hiyo shetani dini yake ni Muislamu kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu. Sasa kama shetani dini yake ni Muislamu kama vitabu vya Kiislamu vinavyosema, je, fafanuzi zaidi zinasema nini? Hapa nina kitabu kingine cha Kiislamu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, kimeandikwa na Sheikh Hamisi Mkama. Ninasoma ukurasa wa 37. Ukurasa wa 37 kinasema hivi: ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa wale wasomi wa Kiislamu wanasema wasio Waislamu wanaikashifu dini. Mimi sio Muislamu. Hapa ninapoeleza kuhoji habari za Qur'ani sikashifu. Hapa ninajaribu kuuliza na kwamba ninakuuliza na wewe tutafakari pamoja kwamba Qur'ani ndio imetuambia Wakristo tumwache Yesu, tuache kile tulichopokea ndani ya Biblia sasa na kumfuata Muhammad, kwa maana kwamba kuifuata Qur'ani. Hicho ndio kinachotufanya tuhoji leo kwamba kama huko kwenye Qur'ani kunasema na kwenye vitabu vya hadithi vya Kiislamu na vya wanazuoni wanafiki wanasema majini kitabu chao ni Qur'ani na mtume wao ni Muhammad. Sasa hapa tunakashifu nini? Hapa hatukashifu, tunanukuu kile mlichoandika. Haya, kwenye ukurasa wa 9 wa hicho kitabu kinasema hivi: majini kitabu chao kwa sasa ni hii Qur'ani. Majini kitabu chao sio Biblia. Majini kitabu chao ni Qur'ani. Ndio maana sasa tunauliza kama Qur'ani ni kitabu cha majini, na hata hawa wanasomi wa Kiislamu wanathibitisha hivyo kwenye vitabu vyao, Qur'ani wa ndugu yanakuwa maneno ya nani? Mimi nimeona Muhammad anasema ametokewa na shetani. Nimesoma hapa Muhammad anasema najihofia nafsi yangu kuchezewa na shetani. Na pale ndio ambapo nyinyi Waislamu mnasema ndio kapewa utume. Utume anapewa na shetani. Kwa Qur'ani anakuwa maneno ya nani? Ninapata picha ngumu kidogo ninapofikiria maneno ya Salman Rushdie kwamba alisema nini? Kwa nini aliandika kwamba Qur'ani ni aya za shetani? Aliona nini? Na kwa nini hawakumuita wamuulize ameona nini, baada yake wakamtangazia kifo? Lakini sio hivyo tu, hawa wa majini. Hapa kuna kitabu kinaitwa Aina za Majini na Tabia Zao. Aina za Majini na Tabia Zao. Ninaposoma ukurasa wa 9 kuhusiana na Qur'ani, ninakutana na kitu cha ajabu sana. Kinasema hivi: njia hii ni njia ya uchafu. Yaani hapa wanaeleza jinsi ambavyo wachawi wanavyoitumia Qur'ani katika kufanyia uchawi wao. Sio Biblia, Qur'ani. Anasema hivi: njia hii ni ya uchafu mkubwa kabisa. Mchawi huandika moja ya sura katika Qur'ani au baadhi ya aya za Qur'ani kwa kutumia damu ya hedhi au kutumia uchafu mwingine wowote kama vile kinyesi cha binadamu na wanyama. Kisha mchawi anasoma tarasimu ya kishirikina. Hapo shetani wa kijini hutokea na mchawi humuomba msaada wa jambo analolitaka, na jini huyo hukubaliana naye kwa masharti watakayokubaliana. Hapingi mwenye akili kwamba njia hii ni haramu na kufuru. Kumbe mchawi ameichukua Qur'ani na huku anamuita jini, anawajumuisha wote pamoja, wanakubaliana kwenda kuandika aya za Qur'ani kwa kutumia hedhi, damu ya hedhi. Damu ya hedhi wanaipata wapi? Damu ya hedhi hii ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amewaumbia kina mama kwamba kila baada ya kipindi fulani wanatoa ile damu ya hedhi kwa maana ya kujisafisha ili waendelee katika njia zao za uzazi. Sasa hicho kitu kimsingi kabisa sio cha kusema hadharani, ni kitu cha kificho kabisa, na wamama wengi inapotokea hivyo wanakificha kabisa.
Lakini kwenye uficho huo, kwa sababu ya Qur'ani na majini na wachawi hawa wanatumia hiyo damu, wanaichukua, wanaandika aya za Qur'ani, alafu wanaenda na hiki kitabu wanaenda nacho kukitumia kwenye habari ya uchawi na ushirikina. Ndio maana tunahoji, Qur'ani ni maneno ya nani? Hivi kitabu cha Mwenyezi Mungu unaweza kukitumia kwa mambo hayo? Na wewe Muislamu naye nisikiliza ukaendelea kuamini kwamba ni maneno ya Mungu. Na wewe Mkristo naye nisikiliza ukaamini kwamba msemaji wa ndani ya Qur'ani ndiye msemaji wa ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia Mungu amekataza kwenye kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 23. Anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kama Biblia imekataza, mbona Qur'ani inakuja inaruhusu mpaka hawa wanaandika kwenye vitabu vyao? Qur'ani anakuwa ni maneno ya nani? Naomba ujiulize juu ya swali hili. Lakini pia mbali ya Muhammad kumsilimisha shetani, Muhammad huyo anasema hata Waislamu wote na hata wewe unayenisikiliza sasa na kunitazama, wote mna mashetani. Kwenye kitabu cha Minhaji le Muslim, mwongozo wa Waislamu, ninasoma ukurasa, hiki ni kitabu cha kwanza, ninasoma ukurasa wa 83. Anasema hivi, na kauli yake, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa ana rafiki ambaye ni shetani. Kwa hiyo Muislamu yeyote ana rafiki yake ambaye ni shetani, na ndio maana hata katika kusalimia kwenye salamu, Muislamu wanasalimiana asalamu alaikum. Sasa unaposalimia asalamu alaikum, wanasalimiana hivyo hata kama wamekutana Waislamu wawili. Lakini unaposema alaikum, huo ni wingi. Sasa inakuweje watu wawili wanasalimiana katika wingi? Ndio hii kwamba kila Muislamu mmoja binadamu ana Muislamu mwingine jini, yani kwa maana shetani asiyeonekana. Kwa hiyo kwenye kusalimia ndio maana wanasalimiana kwamba amani iwe juu yenu. Yaani kama yuko, maana yake yuko Abdalla na yule jini aliye pamoja naye ambaye ndio ametajwa, yani shetani aliye kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo naye Abdalla naye anajibu wa alaikum salam, yani amani na nyinyi iwe juu yenu. Anamjibu Shabani au Huseni ambaye yupo Shabani binadamu na shetani ambaye yuko mahali pale. Lakini pia Muhammad na mwenyewe katika hadithi mbalimbali, kwa mfano iliyoko katika Al-Lulu al-Marjani, kitabu cha pili ukurasa wa 685, anasema hivi. Yani hii ni hadithi ya Aisha. Aisha aliolewa na Muhammad huyu binti akiwa na miaka 6, wakati Muhammad ana miaka 54, akamuingilia akiwa Madina huyu binti akiwa na miaka 10, wakati Muhammad ana miaka 57. Anasema hivi, hakika alitoka kwangu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniona ninavyofanya, akasema, una nini ewe Aisha? Una wivu? Nikamjibu, na vipi nisione wivu mfano wangu kwa mfano wako? Mtume akasema, amekujia shetani wako? Nikasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, mimi nina shetani? Akajibu, ndiyo. Nikasema, na kila mtu anaye shetani? Akajibu, ndiyo. Nikasema, na wewe unaye ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akajibu, ndiyo, lakini Mola wangu kanisaidia mpaka kasilimu. Kwa hiyo yule shetani wa Muhammad aliyesilimu ndio pale tuliposoma kwenye kitabu kile cha Asili ya Majini cha Dr. H. Sakid ule ukurasa wa 20 kwamba Muhammad kamsilimisha shetani kasilimu. Kwa hiyo kumbe hayo yalikuwa ni mahojiano baina ya Aisha mke wake na Muhammad mwenyewe. Ndio maana tunahoji Qur'ani ni maneno ya nani? Eneo jingine ambalo linatufanya tufikiri sana kuhusiana na Qur'ani ni hili. Unaposoma Qur'ani sura ya pili aya ya 102, inaitwa Surat Bakara, sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya njano. Inasema hivi: wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman. Na Suleiman hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruti na Maruti katika mji wa Babeli. Wala malaika hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu, basi usikufuru. Wakajifunza kwao, ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarakisha mtu na mkewe na mengineyo. Wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na wanajifunza ambayo yatawadhuru wala hayatawafaa. Na kwa yakini wanajua kwamba aliyehiari haya hatakuwa na sehemu yoyote katika ahera. Na bila shaka ni kibaya kabisa walichouzia starehe za nafsi zao za ahera. Laiti wangalijua, hakika wasingezifanya hivi. Qur'ani hii inasema Allah ndio kateremsha uchawi, na ule uchawi uliteremka kwa malaika wawili Haruti na Maruti. Lakini unaposoma ufafanuzi huu na wanasema na uchawi huo haumpati yeyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa jiulize, nimekuambia Muhammad hajawahi kuonana na Allah uso kwa uso, ila ni kupitia malaika Jibrili kama wanavyoamini wao. Sasa unashangaa huko Jibrili alikwenda kupokea ufunuo wa Qur'ani, Anasema uchawi haumpati mtu ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiona mtu amerogwa, ukiona mtu ameathirika kwa uchawi, manake Mungu wa Waislamu kupitia Qur'ani ndio amefanya hivyo. Tunajiuliza, Qur'ani ni maneno ya nani? Sasa unaposoma ufafanuzi wa aya ya 102 nasema Suleiman aliyetajwa hapa ni Nabii Suleiman. Wayahudi wanamuitakidi Nabii Suleiman kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu humnasibishia Nabii Suleiman hizo elimu zao za uchawi. Basi Mwenyezi Mungu anamkanushia haya, na aya hii yaonyesha wazi kuwa uchawi ni amali ya ukafiri. Yaani amali manake kazi. Kwa hiyo uchawi ni kazi ya ukafiri. Ukafiri manake ni kumpinga Mungu. B, anasema kuwa mchawi hawezi kumdhuru mtu ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hapa ndio tunajiuliza. Sasa kama Mungu ndio kateremsha uchawi, na uchawi haumpati mtu ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na kwamba uchawi ni katika amali ya ukafiri. Sasa huyo Mungu aliyeleta ukafiri ili upate kuwadhuru watu na yeye mwenyewe akiuidhinisha, anakuwa nani? Na hicho kitabu ambacho kinaidhinisha hayo mambo ya uchawi, huo ni ufunuo wa nani? Wapendwa, ndio maana tunauliza Qur'ani ni maneno ya nani? Wahadhiri wa Kiislamu mje mtueleze. Mimi nimesoma kwenye kitabu hiki Muhammad anasema nimetokewa na shetani. Je, mnayo kauli nyingine tofauti na mtume wenu aliyosema kwamba ametokewa na shetani? Au Salman Rushdie alipoongea yale mambo alikuwa amekosea? Kama na mimi tu niko Tanzania huko Afrika Mashariki ninasoma maneno ya mtume wenu. Na Qur'ani inatuambia Wayahudi na Wakristo tuache yale tuliyoyapokea sasa na tupokee ya Muhammad. Tutaachaje ya Biblia tuliyoyapokea yaliyoteremshwa kwa Roho Mtakatifu, na ndani ya Biblia Mungu mwenyewe ndiyo ameandika, tuje kupokea mambo ya uchawi haya? Waislamu tunaomba mtueleze Qur'ani ni maneno ya nani? Sio hivyo tu. Unapokuja kwenye Qur'ani sasa, Qur'ani sura ya 74 aya 24 kuhusiana na hii Qur'ani inasema hivi: na akasema haya kwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani. Kumbe hii Qur'ani ambayo Muhammad amekuja nayo maskini, Qur'ani inasema imenukuliwa kwa wachawi wakubwa wa zamani. Hapa jiulize, Qur'ani ni maneno ya nani? Mbona inahusika kwenye mambo ya uchawi na majini, na mpaka hawa wanaandika kwenye vitabu hivi? Tunaona hiki kitabu kinasema Muhammad kamsilimisha shetani na majini walisilimu, na hapa vinaeleza jinsi wachawi wanavyotumia aya za Qur'ani kwa kutumia damu za hedhi za kina mama. Qur'ani anakuwa maneno ya nani? Mbona amejaa vurugu? Mimi kwa maoni yangu, maneno aliyosema Muhammad kwamba najihofia kuchezewa na shetani yako sahihi kabisa, kwamba kila alichopokea kimetoka kwa huyo ambaye Muhammad amemtaja kwenye kitabu hiki. Sasa kama tulivyoona kwamba na Qur'ani yenyewe ndio inathibitisha kabisa kwamba Mungu wa Waislamu ndio anayeruhusu watu kurogwa. Swala hili liliwahi kuwasumbua hata baadhi ya wasomi wakubwa kabisa wa Kiislamu, na liliwasumbua kwa sababu ikaja kuthibitika kwamba hata Muhammad mwenyewe mpokeaji wa Qur'ani na yeye alikuwa amerogwa. Na Muhammad wanasema amepokea ufunuo wa Uislamu kwa muda wa miaka 23. Sasa unaanza kujiuliza ndani ya miaka 23 hii hali ikoje? Hebu tusome. Ninasoma kwenye Qur'ani chapa ya 8. Chapa ya 8 ninasoma kwenye ukurasa wa 977. Ukurasa wa 977 unaofafanua sura ya 113 na 114. Inasema hivi. Aya imeandikwa na Saidi Abul al-Maududi. Anasema athari ya uchawi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akawa mgonjwa. Na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibrili alayhi salam alikuja na kumpa maelekezo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusoma sura mbili hizi. Watafiti wengi wa zamani na wa sasa wamelifanyia upinzani jambo hilo kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sharia utakuwa ni wa kutiliwa shaka, kwa sababu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuathirika kwa uchawi, na kwa mujibu wa hadithi hizo kweli uchawi huo ulionyesha athari yake, basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi. Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yatokana na athari ya uchawi juu yake. Hapa tayari unaanza kuona kwamba hata wanazuoni wenyewe wanasema baada ya kwamba Muhammad amerogwa, alirogwa kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Wanasema hawajui mambo mangapi yatoka kwa Allah kwa maana ya Qur'ani na mambo mangapi yametokana na athari juu yake ya uchawi. Nimekuambia Qur'ani ina sura 114, ina aya 6236.
Kati ya hizo, kama tunavyosoma hapa kwenye vitabu, mpaka leo wanazuoni wa Kiislamu hawajui hivi katika aya hizo na sura hizo hivi ni ngapi zimetoka kwa Mungu wao na ngapi zimetoka kwa uchawi, kwa sababu vyote viko ndani ya Qur'ani leo. Ndio maana tunapohoji kwamba Qur'ani ni maneno ya nani, tunatumia akili na tunatumia ufahamu kabisa wa kuhoji kwamba hivi kama Muhammad amesema ametokewa na shetani, Qur'ani hiyo hiyo tunaona na watu wanaitumia kwa ajili ya kwenda kufanyia uchawi vikiambatana pamoja na majini. Hivi hapo itakuwa ni ya Mwenyezi Mungu? Ndio maana tunauliza Qur'ani ni maneno ya nani? Lakini zaidi ya hayo, unakuta ndani ya Qur'ani kwenye sura ya 3 aya ya 7 inaongelea kwamba Qur'ani imekuja kwa ajili ya kubabaisha watu. Ninasoma kwenye Qur'ani sura ya 3 aya ya 7 inasema, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani, ndani yake zimo aya muhakam nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabihat, zinababaisha kama habari za ahera, za peponi na motoni na mengineyo ambayo yamehusika na roho. Wale ambao moyoni mwao mna upotofu wanafuata zile zinazobabaisha kwa kutaka kuwaharibu watu na kutaka kujua hakika yake vipi, na hakuna ajuaye hakika yake vipi ila Mwenyezi Mungu. Na wale waliozama katika elimu husema tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu, na hawakumbuki isipokuwa wenye akili. Aya hii inasema Qur'ani ina makundi ya aya za aina mbili. Kuna aya muhakamu, hizi zinafahamika, na zingine zinababaisha. Sasa swali, kama Qur'ani inazo aya zinazobabaisha, kwa nini zile aya zinazobabaisha wanadamu wakibabaishwa na zile aya mwisho wao watapelekwa wapi? Na huyo Mungu anayeleta aya za kubabaisha inatoka wapi? Na anasema hapa zile zinazobabaisha hakuna anayejua hakika yake ni ipi ila Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu kwa nini azilete kwa wanadamu wakati zinababaisha, wakati anajua wanadamu hawataelewa? Ndio maana leo tunaposoma kwenye Qur'ani kwamba kuna aya za uchawi, wengine wanaona kama tunaongea kwa chuki. Salman Rushdie aliposema mbona mnaona kama aya za shetani? Kumbe ni kwa sababu Qur'ani ina aya zinazobabaisha. Sisi bado tunahoji Qur'ani ni maneno ya nani? Na nimesema tuko tayari kwa mdaro na mashehe mahali popote kukuthibitishia kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu aliye hai. Lakini pia unapozidi kusoma aya zingine ndani ya Qur'ani, unaona nazo zinaleta maswali mengi. Mfano, Qur'ani sura ya 5 aya ya 68 inasema hivi: sema, enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati na Injili na haya yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, nayo ni Qur'ani. Na bila shaka yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako yatawazidishia wengi katika wao uasi na kufuru, basi usihuzunike kwa watu wanaokufuru. Watu wa kitabu hapa ni Wayahudi na Wakristo. Qur'ani inatulaumu kwamba hatuko juu ya chochote katika dini yetu mpaka tusimamishe Taurati na Injili, lakini sio Taurati na Injili tu, na haya anasema yaliyoteremshwa kwetu, anasema nayo ni Qur'ani. Sasa angalia, tunalaumiwa hapa Wayahudi na Wakristo kwa kuiamini Torati na Injili, lakini zaidi tunalaumiwa kwamba eti lazima tuiamini na hii ya Qur'ani, na kwamba hii Qur'ani imekuja kuwazidishia watu uasi na kufuru. Swali langu na hoja yangu, hivi tuendelee kung'ang'ania kitabu ambacho kinakuja kutufanya tuwe waasi na tuwe makufuru na watu wa kukufuru? Jibu ni kwamba hapana. Kwa hiyo hapa ndio maana unaona tunapohoji Qur'ani ni maneno ya nani, kwa sababu tunaona kila maneno yanayoongelewa ndani ya Qur'ani yanaongoza watu kwenye uasi na kufuru. Biblia imesema sisi ni wana wa Mungu, Qur'ani inasema Mungu hana mwana. Haya ndio tunayohoji kwamba hivi Qur'ani ni maneno ya nani. Zipo aya nyingi sana, ni kwa sababu tu ya muda na hivi vyombo vinavyorekodi hapa, lakini tungeweza kujenga hoja nyingi sana kwa aya moja moja, hizi aya 6236 hata wewe ungeweza kushangaa. Lakini naamini hata haya ninayokueleza sasa bado yanakushangaza. Kama kitabu kimekuja kuzidisha uovu, uasi na kufuru, hicho kitabu kitakuwa kitabu cha Mungu? Jibu ni kwamba hakiwezi kikawa kitabu cha Mungu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kama Qur'ani inasema inawazidishia watu uasi na kufuru. Hebu kwa mfano, unaposoma Qur'ani sura ya 12 aya ya 106 inasema hivi, isikilize kwa makini. Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku anatia ushirikina. Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina. Wanatiaje ushirikina? Tumesoma hapa vitabu kwamba Qur'ani hiyo hiyo inatumika na wachawi, Qur'ani hiyo hiyo inatumika na majini. Je, ufafanuzi wa aya hii hapa unasema nini? Wa 106. Inasema hivi, na haya hata hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia.
Oho. Kumbe ndio maana Qur'ani inapatikana kwa waganga wa kienyeji. Kumbe ndio maana wachawi wanachukua damu za hedhi za kina mama wanaandika baadhi ya aya za sura za Qur'ani. Kwa nini? Japo wanafuata Uislamu wanatia na ushirikina pia. Huo ushirikina umetoka wapi? Qur'ani inasema ushirikina ndio uchawi, kwamba Allah kateremsha uchawi kwa Muhammad, ule uchawi ndio ambao Waislamu wanautumia leo. Hiki kitakuwa kitabu cha Mungu? Jiulize na wewe unayenisikiliza sasa. Kwa sababu ndio maana utaona huyo shehe ambaye ndio ana Qur'ani hii msikitini anaendelea kuisoma bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Wanaitika pale amen. Ikiisha sala, shehe huyo huyo unamkuta kwenye kiringe cha waganga wa kienyeji na wachawi kule. Kwa nini? Kwa sababu kitabu hiki anachokiongozea ibada huku ndicho hicho hicho kinachoenda kusaidia kwenye kazi zake za uchawi na ushirikina kule kwenye vilinge vya wachawi na waganga wa kienyeji. Qur'ani inakuwa maneno ya nani kwa namna hiyo? Sehemu nyingine ambayo tunajiuliza sana kuhusu Qur'ani ni kwamba tunaposoma vitabu mbalimbali vya Qur'ani na vile vinavyofafanua hadithi, tunaona kwamba kumbe zile aya 6236 sio kwamba Muhammad zote mali yake. Kuna zingine ni mchango wa mawazo ya baba mkwe wake anayeitwa Omar ibn Khattab. Omar ibn Khattab ndiye baba yake wa binti anaitwa Hafsa ambaye Muhammad alimuoa. Baada ya yule mama kuachika kwa mume mwingine huko, baadaye yule baba Omar ibn Khattab akamuozesha Hafsa kwa Muhammad. Kwa hiyo Muhammad na Omar ibn Khattab walikuwa sawasawa na mtu na mkwe wake. Sasa kwenye kitabu hiki hapa, na kitabu hapa kinaitwa Wasifu wa Maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Wasifu wa maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Miongoni mwa hao maswahaba kuna swahaba huyu sasa ambaye anaitwa Omar ibn Khattab. Kwenye ukurasa wa 57 wa kitabu hiki inasema hivi, kulingana na Qur'ani takatifu. Yaani maana yake kuna mawazo ambayo Omar ibn Khattab alikuwa anayawaza yakaja kulingana na Qur'ani takatifu, leo yako ndani ya Qur'ani. Tutayapitia tuweze kuyaona. Hapa panasema hivi, Qur'ani takatifu iliteremshwa na kufanana na fikra, yani utashi wa ndani wa Omari zaidi ya mara moja. Kwa hiyo kumbe tunatarajia tuzione aya ndani ya Qur'ani za utashi wa Omar bin Khattab. Nakumbuka Omari hakuwa nabii wa Uislamu. Na katika Uislamu anasema mpokeaji wa Qur'ani ni mmoja tu, Muhammad. Leo hapa tunaongezewa kwamba kuna aya zimeshuka zikiendana na utashi wa Omar bin Khattab. Tuziangalie ni zipi. Sasa kitabu kinasema Anas bin Malik alisimulia kuwa Omar alisema Allah alijibu maombi, yani dua yangu kuhusu mambo matatu. La kwanza, makamu Ibrahimu. Makamu Ibrahimu yani manake mahali alipokuwa anasimama Ibrahimu. La pili, hijabu kwa mwanamke wa Kiislamu. Na kuhusu mateka wa vita vya Badri. Sasa hebu niangalie hivi kitabu kilichosema hivi ni aya gani hizi ambazo leo tunazisoma kwenye Qur'ani ambazo Muislamu asiyejua na wewe usiyejua kwamba Qur'ani ni maneno ya nani, wengi wanafikiri maneno yote haya ni ya Mungu wa Waislamu. Kumbe kuna mchango wa mawazo ya baba mkwe wa Muhammad anaitwa Omari ibn Khattab. Sasa hapa aliposema makamu Ibrahimu ni aya gani kwenye Qur'ani ambazo Muislamu leo anajua kwamba ni maneno ya Mungu wake, kumbe sio. Ni Qur'ani sura ya pili, ninaanza aya ya 125 nitafika ile aya ya 127. Ni ndefu kidogo lakini nazisoma. Inasema hivi: nakumbukeni habari hii pia tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, pafanyeni pawe pa kusalia. Na tulimusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaoizunguka, kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, na kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia. Aya 126. Nakumbukeni habari hii nayo aliposema Ibrahimu, ewe Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka uwe wa salama na uwape wakazi wake matunda wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu akasema, na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumiza katika adhabu ya moto, napo ni mahali pabaya kabisa pa kurejea. Aya ya 127. Na kumbukeni habari hii pia Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba na Ismaili pia, wakaomba wakasema, ewe Mola wetu, tutakapalie amali yetu hii ya kujenga huu msikiti, hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Unaposoma aya hizi, kabla ya kupata haya maelezo ya Omar bin Khattab, Unaweza ukajua kwamba huu ni ufunuo wa Mungu wa Waislamu. Hapa panaongelewa habari ya nyumba ile ya Al-Kaaba iliyoko kule Maka. Al-Kaaba ni kile kijumba cheusi ambacho unaona kimenakshiwa maandishi, kijumba cheusi chenye miraba minne ambacho Waislamu wengi huwa wanapenda kule kwenda kufanya hija wanapokwenda kule Maka. Sasa nyumba ile ilijengwa na wapagani wa Maka. Leo huyu Omar bin Khattab katika yale mambo matatu ambayo Qur'ani imeanukuu anasema eti Allah alijibu maombi dua yake kuhusu mambo matatu. Kwanza, makamu Ibrahimu. Ndio hii tuliyosoma aya ya 125 hapa kwamba na tulimuhusia kwamba mahali pa salama na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu. Kumbe hapa kwamba Ibrahimu ndio aliyejenga Al-Kaaba kule Maka, na kwa sababu hiyo Waislamu wanapokwenda kwenye ibada wanajua kabisa kwamba ile ni maelekezo ya Mungu wao. Kumbe maskini sio, ni maelezo ya baba mkwe wa Muhammad. Ile nyumba ya Al-Kaaba ilijengwa na wapagani wa Maka, lakini kwa sababu ya mchango wa mawazo ya baba mkwe wa Muhammad anaitwa Omar bin Khattab, akasema hebu pafanye makamu Ibrahimu, yani mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, pafanyeni mahali pa ibada. Waislamu wote na hata wewe uende unayenisikiliza unaweza kufikiri kwamba kilichoko ndani ya Qur'ani ni ufunuo wa hai wa Mungu wenu, kumbe ni mchango wa baba mkwe wa Muhammad anaitwa Omar bin Khattab. Umedanganywa mambo mangapi ukaambiwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Hili ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili kwenye hiki kitabu anasema hijabu kwa mwanamke wa Kiislamu ikoje? Nimekueleza kwamba huyu Omar bin Khattab alikuwa na binti yake alikuwa anaitwa Hafsa, aliolewa na Muhammad. Kwa hiyo wakati Omar bin Khattab anaenda kumtembelea mtoto binti yake huyu kwa Muhammad, wakati mwingine alikuwa anajikuta hajajifunika. Kwa hiyo akatoa amri kwamba wanawake wale wanawake za Muhammad wajifunike ili watu wasije wakawachokoza wakaachika na kwa Muhammad. Kumbe alikuwa anafanya hivyo ili kulinda kwamba binti yake asije akaachika na kwa Muhammad. Ninasoma kwenye Qur'ani sura 33 aya ya 59. 33 inaitwa Suratul Al-Ahzab, yani sura ya makundi makundi. Ninasoma aya ya 59 ambao huu nao ni mchango wa baba mkwe wa Muhammad anaitwa Omar bin Khattab. Anasema hivi: ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Leo hii ni aya ndani ya Qur'ani. Ndio maana hapa banasema na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Sio mimi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu na mwingi wa kusamehe. Kwa nini? Kwa sababu maneno haya yalikuwa ya Omar bin Khattab, baba mkwe wa Muhammad, akimlinda binti yake Hafsa afunikwe nguo ili asiudhiwe. Kwa nini? Kwa sababu huyo binti alikuwa ameachika mahali, baadaye akaja kuolewa kwa Muhammad. Aya hizo au fikra hizo za Omar bin Khattab leo ni aya ndani ya Qur'ani, na Muislamu anaibeba hii Qur'ani moyoni kwa uaminifu kabisa, kwa kujua kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mbona ni mchango wa baba mkwe wa Muhammad Omar bin Khattab. Na hii ndio utaona kwamba Waislamu japo wanasoma Qur'ani, japo wanajifanya wanaifuata Qur'ani, lakini kimsingi hawapati kabisa utosherevu wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani sio, haina pumzi ya Mungu kama tulivyosoma kwenye Biblia. Kwa hiyo Omar bin Khattab naye ana mchango wake katika Qur'ani. Je, Qur'ani anakuwa maneno ya nani? Aya nyingine ambayo ni mchango wa watu wala sio ufunuo kwamba sio umetoka kwa Mwenyezi Mungu, inahusu aya ambayo inawaambia Waislamu waende kusali siku ya Ijumaa. Waislamu wanaiheshimu sana siku ya Ijumaa, alijumua, kwa maana kwamba ni siku ya ibada. Na ukiwauliza mmepata wapi, wanakuambia Mwenyezi Mungu kasema. Sikiliza, hapa nina kitabu hiki hapa kinaitwa Siku ya Ijumaa na Sala ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa na Sala ya Ijumaa. Kitabu hiki kimeandikwa na Ustadhi Hussein Ismaili. Ninasoma ukurasa wa 3. Inasema hivi: chanzo cha kupatikana neno Ijumaa. Siku ya Ijumaa mwanzoni ilifahamika kuwa ni siku ya Arba, yani siku ya rehema. Inaelezwa sababu ya kupatikana neno Ijumaa, asili yake ni kwamba watu wa Madina walikusanyika nyumbani kwa Asadu bin Zurarat wakasema, Mayahudi hukusanyika siku ya Jumamosi kwa ajili ya kufanya ibada zao, Manaswara hukusanyika siku ya Jumapili kwa ajili ya kufanya ibada zao. Kisha mmoja wao akawaambia, nanyi Maanswari chagueni siku ambayo mtakusanyika na kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Hapo ndipo walipoichagua siku ya Arba ibadilishwe kuwa ni siku ya Ijumaa, kwa kuwa mkusanyiko wao ulikuwa katika siku hiyo ya Arba.
Na imeelezwa kuwa aliyechagua jina la Ijumaa ni bwana mmoja anaitwa Kabu bun Luai. Kisha wakasali sala ya Ijumaa, na hii ndio Ijumaa ya kwanza iliyosaliwa katika Uislamu. Ijumaa hii ilisaliwa Madina nyumbani kwa Asad bin Zurara. Bwana Asad bin Zurara aliwachinjia mbuzi wale waliokusanyika kwake na kisha kusali Ijumaa. Kwa hiyo angalia, Ijumaa kubwa imependekezwa na mtu huyu Zaid bin Zurara. Lakini leo Muislamu ambaye huenda unayenisikiliza leo, tukikuuliza Ijumaa imetoka wapi, utasema Ijumaa hii ni Mwenyezi Mungu ukasema. Leo ukisoma ndani ya Qur'ani unashangaa aya ya kwamba mkasali Ijumaa ipo. Akiulizwa Muislamu anakuambia hapana, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hivi una maana Kabu bin Luai huyu ndio Mwenyezi Mungu? Sasa ndani ya Qur'ani hii ni sura ya 62. Sura nzima inaitwa Surati Jumua, yani sura ya Ijumaa. Hebu tusome aya ya 9 na ya 10. Inasema hivi. Inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Aya ya 10. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhili za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu. Kumbe ushauri huu ni ushauri wa nani? Ni ushauri wa Kabu bin Luai, ndo kawachagulia Ijumaa, kaiweka ndani ya Qur'ani, alafu Muislamu anakuambia Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ina maana huyu naye Kabu bin Luai ndio Mwenyezi Mungu? Ndio maana tunahoji Qur'ani ni maneno ya nani? Huu ni mchango wa kibinadamu kabisa. Kwa hiyo tayari tunaona sio tu Omar bin Khattab, lakini tunaona na huyu nani? Kabu bin Luai. Omar bin Khattab kachangia za kwake za hijabu, na Kabu bin Luai kachangia ya Ijumaa. Yaani vile vitu vyote ambavyo vinaweka msingi wa Uislamu vimetengenezwa na watu. Qur'ani anakuwa maneno ya nani? Ndio maana waganga na wachawi na mashehe wanachukua wanaenda kufanyia mambo ya uchawi na ushirikina huko. Tunahoji sisi kama Wakristo, Qur'ani ni maneno ya nani? Sasa kama tunavyoona kwamba Qur'ani ndio na mashehe wanaendelea kuitumia na kwenye mambo ya uchawi, tumesoma hapa aya kwenye hii Qur'ani sura ya 12 ya 106 kwamba hata hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia na ushirikina pia. Hebu angalia Qur'ani, kwa nini hawa wanatumia hivyo? Yaani nguvu yao kubwa iko wapi? Au siri wapi ambapo pana siri kubwa iliyowafanya mpaka waje kuanza kufanya mambo hayo? Sikiliza aya hizi. Ninasoma kwenye Qur'ani sura ya 6 aya ya 7 inasema hivi: na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri, kiini macho tu hiki, si maandishi. Kwamba kumbe Allah hapa alitaka kwamba Qur'ani siwe kwenye makaratasi, kwa sababu ikiwa kwenye makaratasi tu unakuwa uchawi. Kwa hiyo yeye alitaka tu iwe kwa namna nyingine, isiwe katika maandishi. Je, tunajuaje hayo Allah alivyosema hivyo? Unaposoma Qur'ani sura 26 aya ya 200 inasema hivi: namna hivi tunaingiza Qur'ani katika nyoyo za wabaya hao, lakini hawataki kuikubali. Tunaingiza Qur'ani katika nyoyo za wabaya. Kwa hiyo ilitakiwa Qur'ani iwe iingizwe kwenye mioyo ya wabaya. Japo hapa anasema kwamba lakini hawakubali. Kwa hiyo manake wapo waliokubali hao wabaya. Na hao wabaya waliokubali ndio ambao tunaona sasa, kwa sababu Allah alikuwa anataka iwe siri, iwe kwenye mioyo wao. Kwa ubaya wao wakaitoa kwenye mioyo, wakaiweka kwenye makaratasi. Leo ndio uchawi huu unaoendelea. Ndio maana tunapouliza kwamba hivi Qur'ani ni maneno ya nani? Kwa nini Qur'ani ilipelekwa kwa Muhammad kupelekwa moyoni, sio kuletwa kama makaratasi kama ilivyo? Na ndio maana hata Waislamu wengi wanasema Qur'ani ni kama kitabu kilishuka. Haya ni maneno ya wabaya. Qur'ani yenyewe inasemaje? Sura ya pili aya 97. Sura ya pili aya 97 inasema hivi: sema, anayemfanyia ushinde Jibrili kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kafanya kwa kupendelea kwake. Qur'ani inayosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake na ni uongofu na habari njema kwa wanaoamini. Kumbe Qur'ani kutoka kwa Allah inatakiwa iteremke moyoni. Huyo malaika anayetakiwa kuileta Qur'ani kuishusha mioyoni mwa wabaya, ameishusha moyoni kwa Muhammad.
Na ndio maana sasa, kwa sababu Qur'ani imeshuka moyoni kwa Muhammad, kuna watu sasa wameitoa moyoni kwa Muhammad wakaiweka kwenye makaratasi, na Qur'ani inasema ikiwa kwenye makaratasi tu ni uchawi na ushirikina. Ndio hiki ambacho tunakiona leo kinafanyika kwa namna hiyo. Ndio maana tunauliza sasa, kama Qur'ani imekuja hivyo na inaleta mambo ya uchawi, ni kwa nini? Ni kwa sababu imetolewa moyoni, imekuja kuletwa katika makaratasi. Na ndio maana tumesoma kwenye vitabu watu wanachukua wanaandika aya za Qur'ani kwa kutumia damu ya hedhi ya kina mama, vitu ambavyo ni ushirikina na uchawi mkubwa kabisa. Ndio maana tunahoji Qur'ani ni maneno ya nani? Sasa pengine nikukumbushe kitu kimoja. Uliona hapa tulisoma kwamba waandishi wa Qur'ani kwenye kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad tukawaona kwamba ni wanne: Saidina Abubakari, Saidina Omar, Saidina Othman na Saidina Ali. Sasa leo unaposoma kwenye Qur'ani sura ya 80 inaitwa sura ya Abasa, yani sura ya mkunja ndita. Nitasoma aya ya 13 mpaka ya 15. Anasema hivi: mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposoma leo kwenye Qur'ani inasema eti kurasa hizi za Qur'ani waandishi wake ni malaika. Lakini unapouliza hao malaika walipokuwa wanaandika hizi wakiwa wapi? Kwa nini tunahoji hivyo? Tumesoma kwenye Qur'an, kwenye kitabu hiki cha Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe ambacho Muhammad anasema nimetokewa na shetani. Sasa tunaanza kujiuliza hao malaika wakoje? Na nimekuambia majini walikuwa malaika wakaasi. Kwa hiyo unaposoma ufafanuzi wa aya hii sasa inasema hivi: hapa Mwenyezi Mungu anamkataza mtume wake asifanye tena kama hayo na kumwambia kwamba Qur'ani ni mawaidha, atakaye kuzingatia atawaidhika na asiyetaka hasara itamfikia yeye, na kumfahamisha kwamba Qur'ani hii katika vitabu vitukufu katika Laul Mahfudhi vilivyo mikononi mwa malaika waandishi watukufu watenda mema ambao ni bora kuliko Makureshi. Sasa swali, Muhammad alikuwa Kureshi, lakini mbona Muhammad ndio kasema kwamba nimetokewa na shetani? Hajasema nimetokewa na malaika, kasema kwenye kitabu, najihofia nafsi yangu kuchezewa na shetani na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona kabisa kwamba kile ambacho Muhammad kilimtokea sio malaika kama Qur'ani inavyoripoti, kwa sababu hapa Qur'ani inaripoti baadaye. Tendo la kwanza Muhammad alisema ametokewa na shetani. Sasa Biblia inasema nini? Biblia ndio inayokuja kumaliza mgogoro huu wote hapa. Inasema hivi kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 11 mstari wa 13 mpaka wa 15, anasema maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sasa huko Qur'ani inaweza ikasema kwamba hii imetoka kwenye mikono ya malaika.